Zimbwe vipi kaka? Of course Zimbwe ni mchezaji mpya wa Yanga, sha sign Yanga. Kinachosubiriwa ni utambulisho na tutafika kwa Yanga huko, tutakuja kumzungumzia. Huyu anasema Mpanzu vipi kaka? Of course Mpanzu nimeshazungumza. Mpanzu tayari yuko nchini Bongo, special kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya. Amebakiza mkataba mwaka mmoja na nusu kwa sababu alisaini miwili Januari, kwa hiyo ashatumikia miezi 6. Nadhani umepata nafasi ya kujua. Vipi issue ya Mzize, Mpanzu? Watu wanauliza sana kuhusiana na Mpanzu. So far Mpanzu yuko Bongo Dar es Salaam. Vipi anakuja huyo Dumbia Jangwani? Okay, Jangwani tutafika. Kaka Renato ataenda Madrid kweli? Renato nani? Sanchez au Pacome vipi hapo bro? Pacome aisha saini mkataba mpya na Yanga. Kaka vipi kuhusu dili la Mohamed Baja? Okay. Nilikuwa nazungumza na rafiki yangu mmoja ambaye ni wakala mkubwa sana wa Kenya. Of course kwa tunazungumza vitu kibao na mambo mengi sana, na huyu ndo wakala ambaye aliniambia kwa mara ya kwanza kuhusiana na Chamou Karaboue wakati ana join Simba. Akaniambia binafsi kwa maoni yake aliniambia kwamba Simba walikuwa wanahitaji center back mwingine zaidi mzuri kuliko Chamou Karaboue. Tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na Mohamed Bajaber miaka 22. Kwanza Mohamed Bajaber ni tunasema ni mchezaji ambaye ni skillful, amebarikiwa kweli kweli kuwa na ujuzi, yani ni ball dancer, ni aina mchezaji ambaye ukimpa mali mguuni anapenda kweli kweli kuichezea, anapenda kupenya kwenye maeneo finyu, anapenda kufanya step overs na mambo yatokee, you see. Kwa hiyo ni aina ya mchezaji ambaye very skillful, kama ambavyo unamuona mtu kama Pacome kwamba ni ball to feet player, ni mtu ambaye anautaka zaidi mpira mguuni, au kama ambavyo unamuona mtu kama tuseme nani kwa chapchap, kwa bongo bongo najaribu kufikiria, nimemtaja Pacome Zouzoua, then nimemtaja watu ambao wanautaka sana mpira mguuni. Mtanisaidia kidogo. Okay, Mpanzu pia, Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye yuko skillful, anautaka zaidi mpira mguuni, anapenda kudribble na nini. Ndo Mohamed Bajaber, nyota mpya wa Simba. Sasa Mohamed Bajaber ukiachana na kwamba ni fundi kweli kweli, ni aina ya mchezaji ambaye ametoka kwenye familia ya kishua sana. Babake Mohamed Bajaber ni tajiri mkubwa sana nchini Kenya, na sio Kenya tu, ameinvest mpaka Tanzania. Pale Tanga nimeambiwa ana kiwanda kikubwa sana. Sasa ana pesa Bajaber, anaendesha magari ya kifahari kweli kweli, anaendesha vyuma kweli kweli. Football anacheza for fun, yani ni kitu ambacho anakipenda. Ni kama mchezaji mmoja sijui wa wapi huko amewahi kupita Leicester City. Historia inasema kwamba ndo mchezaji tajiri mpaka sasa hivi duniani, lakini ukimtazama si mchezaji mzuri, lakini anatoka kwenye familia ya kishua. Ndivyo ilivyokuwa kwa Bajaber, kwa maana nyota mpya wa Simba. Kwa hiyo football kwake ni entertainment, ni mtu ambaye anacheza kwa sababu anaupenda mpira zaidi, lakini kuhusu ishu ya mzigo anao. Na Bajaber ametoka Polisi Kenya, na hiyo timu alijiunga nayo kwenye dirisha dogo, kwa hiyo hajacheza mechi nyingi. Nimeambiwa kwamba amecheza karibu mechi 4, amecheza mechi 4 na mechi za mwisho kama 5 hivi hakucheza kwa sababu alipata injury. Kama ambavyo tumezungumza kwamba ni aina ya mchezaji ambaye anautaka sana mpira muda wote. Kwa hiyo kitendo cha kuwa unauchezea mpira unawatamanisha mabeki wa timu pinzani, kwa hiyo watakuja watakugonga, ndio kitu ambacho kilipelekea akapata injury. Na kwa taarifa ambazo nilipewa ni kwamba alikuwa na timu ya taifa ya Kenya, lakini sorry, Alikuwa na train mwenyewe, yani alikuwa anafanya mazoezi binafsi kabla ya kufanya mazoezi ya kiujumla. Kwa hiyo taarifa ambazo niko nazo ni kwamba Bajaber atakuwa tayari kwa ajili ya msimu mpya akiwa na timu ya Simba. Kwa hiyo ni usajili mzuri, lakini nilichosisitiziwa na mtu wake wa karibu kutoka Kenya ni kwamba ni aina ya mchezaji ambaye ni mzuri, lakini anahitaji muda zaidi. Yani si aina ya mchezaji ambaye watu watatakiwa kumtwisha mzigo haraka sana. Ni aina ya mchezaji ambaye anahitaji muda wa kuweza kuadapti hali ya hewa ya Tanzania, mazingira, kutengeneza pattern na wachezaji wengine wa Simba ili aweze kuclick zaidi. Sasa tunarudi Tanzania, ni big results now. Tuna huo muda wa kusubiri, ni question mark. Tutajua sisi wenyewe na Tanzania yetu, au sio? Akitoka injury, we mchome bwana we. Abuya nasikia alikuwa Abua, huo muda ndio hamna sasa. Ya bongo kiukweli Bongo ni ngumu sana watu kukupa muda. Yani muda wa kukuvumilia ni changamoto. Yani watu wanataka matokeo ya papo kwa hapo. Unatakiwa kuja kuclick, kuperform pale pale, and then watu ndo watajua ni nini ambacho kinaendelea. Lakini Bajaber tayari amesign, ni mchezaji mpya wa Simba. Vipi kuhusu Mzize? Nakubali sana kaka Hansi, mimi ni question kitu kama hicho. Zungumzia issue ya Betway ya Simba kesho anasaini mkataba na Betway, mkataba wa mapesa mengi. Ecua na Zimbwe lini wanatambulishwa? Kimsingi sijajua lini wanatambulishwa, lakini Celestine Ecua, of course tu switch twende Yanga sasa. Celestine Ecua ametua nchini alfajiri ya leo, ametua alfajiri ya leo, tayari sasa kwa ajili ya utambulisho na kujiandaa na msimu mpya. Possibly Yanga wataingia kambini nadhani tarehe 1 ya tarehe 1 mwezi wa 8, ni kesho kutwa tu hapa wanaingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya. Ameniuliza pia kuhusiana na issue ya Dumbia. Mohamed Doumbia, kama nilivyozungumza ni mchezaji mpya wa Yanga, na mimi binafsi naamini huu ndo usajili bora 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 wa Yanga ambao wameufanya msimu huu. Yes, wamesaini wachezaji wengi wazuri, wachezaji ambao wana uwezo, lakini mimi naamini Dumbia ni usajili bora bora wa Yanga ambao wameufanya. Ni aina mchezaji ambaye hajazungumzwa sana, watu hawajamzingatia sana kwa sababu amekuja kama free agent, lakini ligi ikianza akaclick, ni mchezaji ambaye ataimbwa sana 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 sana. Ni aina ya mchezaji ambaye one touch football, anacheza mpira wa kitabu, tunazungumza mpira wa kitabu. Ni aina ya mchezaji ambaye amepita ASEC Mimosas, amepita Majestic, amepita Sweden and then amekwenda Czech Republic, amecheza Dukla Praha, ametoka Dukla Praha amekwenda Slovan Liberec. Tukizungumza Slovan Liberec tunazungumza klabu kubwa pale Czech Republic. Achana na Slavia Praha, achana na Sparta Praha, achana na Viktoria Plzeň, lazima hapo uje kuitaja Slovan Liberec, lazima uje kuitaja Teplice, na timu nyingine ndo zinakuwa zinafuata kina Dukla Praha. Kwa hiyo mchezaji ambaye ametoka kwenye top 5 ya timu bora au top 4 ya timu bora pale Czech sio mchezaji wa kawaida, na ni aina mchezaji ambaye alikuwa anaanza kwa maana ya regular starter. Sasa kilichotokea ni nini? Kulitokea mkanganyiko wa kimkataba baina yake na agent wake, kukawepo na ugomvi mkubwa sana. Kama unavyojua wenzetu, maagent wakikupeleka Ulaya and then wakikupeleka Europe and then kukatokea misunderstanding, ni rahisi kukurudisha Afrika. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilikuwa kimetokea kwamba Mohamed Doumbia amerudi nchini. Na Mohamed Doumbia, kwa taarifa nilizokuwa nazo, ni pendekezo la Stephane Aziz Ki. Aliwaambia mabosi wa Yanga kwamba bwana, kuna mwamba amemaliza mkataba huku, lakini ni bonge moja la mchezaji, mimi naondoka, make sure mnamsign Stephane Aziz Ki, I mean Doumbia. Then watu wakaenda wakapita naye shwa, wakamchukua wakamsign. Doumbia amekuja hapa nchini kabla hata mechi 4 za mwisho Yanga hawajamaliza msimu uliopita. Ndio maana mechi ya Dodoma na Yanga ile ambayo ilipigwa Zanzibar, niliwapostia picha Doumbia akiwa amekaa na Djigui Diarra Kwenye bench. Kama nadhani ile mechi na Dodoma Diarra hakudaka. Kwa hiyo Doumbia alikuwa amekaa siti moja na Diarra, picha ninayo kabisa. Ni kwa sababu Doumbia alikuja muda mrefu na amepata nafasi ya kutrain na wachezaji kabla ya msimu ule haujaisha. Sasa hizo taarifa sasa uwanjani, hizo siku mbili ambazo alitrain na wachezaji wa Yanga, ndo kila mtu alishika kichwa hivi. Ni bonge moja la player. Yani huo mimi nawaambieni ni uhalisia. Doumbia ni bonge moja la player. Anapiga 8, anapiga 10, anaweza akatokea wide na ni shooter mzuri kweli kweli. Zile screamer anaachia mashuti phantom. Kwa hiyo makipa wa Bongo kiukweli msimu ujao kazi wanayo. Nakubali sana kaka Hansi, mimi ni question mark. Question mark nakubali pia. Vipi kuhusu unamwonaje Kuma? Kuma bwana ni mchezaji kijana ambaye very talented na ni mchezaji ambaye Yanga wameangalia zaidi for the future, kwamba sasa hivi tunaachana na maveterani the likes of Chama, Aucho, Mkude, tunakwenda kutafuta new generation, wachezaji ambao watakuja wakiwa na damu changa, then tutawapa platform, wataonekana. Baada ya kuonekana tuta generate pesa nyingi sana kupitia mauzo. Kwa hiyo Yanga wameinvest pesa kwa Kuma, wamemsign, wamemweka pale. Kuma ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri sana msimu uliopita. You see, alicheza vizuri sana na alikuwa ni mchezaji bora wa mwaka wa Stade Malien, na tunajua aliscore magoli 7 na assist 6. Ni moja kati ya hao wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana wa kucreate nafasi na kuscore magoli. Ukitazama aina yake ya uchezaji kuna utofauti na Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki alikuwa ni risk taker, ni aina ya mchezaji ambaye atapokea mpira, atatani, ataweka, Mzize kimbia, Pacome kimbia kwenye nafasi, fullback umeoverlap wewe ni yao yao, mpira na kuwekea kwenye half space, pita nyuma ya fullback, nenda kakutane na ile pasi. Huyo ni Stephane Aziz Ki. Ni aina ya namba 10 ambaye alikuwa ni risk taker, anapenda zaidi kuriski. Lakini ukimtazama Kuma, Kuma ni aina ya namba 10 ambaye ni ball to feet, anautaka zaidi mpira mguuni, akipokea atatani and then atawafuata wapinzani. Ni kama ambavyo walikuwa wanamuona Chama alivyokuwa anafanya kwamba ata receive and then atatembea.